Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the
Sana amekuwa akimuulizia Mama Ngwengwe. Maneno yamekuwa mengi sana mitandaoni. Mama Ngwengwe yuko wapi? Mama Ngwengwe yuko wapi? Na ulisema nalo pia utaliweka wazi. Vipi Mama Ngwengwe imekuwaje? Mbona hatujamuona kwenye pressure? Tuanzie hapo.
Mama Ngwengwe kwenye Pressure ilikuwa ni story, ilikuwa bado haijamfikia.
Okay.
Kwa sababu muona ile hata wakati nafanya No Time mpaka episode 5 zinafanya pia Mama Ngwengwe alikuwa hayupo.
Alikuwa hayupo.
Kwa hiyo ni story tu ambayo ikimfikia anaweza akaweka.
Okay. Kwa maana tayari umeshamfikiria naye kuwepo kwenye story. Tumsubiri.
Mimi kila mtu namfikiria.
Okay. Sawa sawa. Zile drama ambazo zinaendelea TikTok umeziona na maneno yanayoendelea umeona
Kuhusu
kuhusu Mama Ngwengwe na Najma?
labda unieleweshe.
Kuna drama zinaendelea kwenye mitandao ya TikTok. Kuna mafumbo ya chini kwa chini yanapita TikTok. Huyu anazungumza hiki, huyu anazungumza hiki, comment, huyu ana comment hivi kwa huyu, huyu ana comment hivi. Mashabiki nao pia wamekuwa mstari wa mbele kulifanya hili lionekane kubwa zaidi na zaidi. Kila mtu anazungumza la kwake, lakini kwenye comment, mimi mpitiaji wa comment nimesoma comment nyingi sana. Kama ungekuwa na bando hapo tungeingia TikTok nikuonyeshe tu comment zinazokomentiwa kwenye akaunti ya Najma. Wengi sana wamekuwa wakimsema Najma sana. Umemchukulia Mama Ngwengwe Shadow Master, umemchukulia mume shemeji dada yako sijui na nini, binti ufadhiliki, maneno yamekuwa mengi sana. Kuna nini hapa kati kinachoendelea kati ya Mama Ngwengwe na Najma? Wewe ndio mtu wao wa karibu.
Wewe ni Mama Ngwengwe anasema kwamba amchukua.
Au watu sasa mashabiki wanaongea hivyo na mafumbo ya juu kwa juu, huyu anaongea hivi, anaongea hivi.
Sasa mimi unajua nashindwa kuongea, yaani nashindwa kuongea kwa sababu gani? Nataka nione ile direct ya Najma au direct ya Mama Ngwengwe.
Okay.
Kwamba Mama Ngwengwe anazungumza direct kwamba umenifanyia hivi na hivi na hivi. Na Najma aongee direct umenifanyia hivi na hivi. Hiyo ndo sijaiona. Kwa hiyo siwezi kuzungumza kitu ambacho wanaongea mashabiki, mashabiki wenyewe nao pia hawana wanachokijua.
Okay.
Kwa sababu sidhani kama shabiki anamjua mimi kiundani, au anamjua Najma kiundani, au anamjua Hanifa kiundani.
Yes.
Kwa hiyo siwezi kuzungumza kitu ambacho wanaongea mashabiki wakati wenyewe hawajazungumza.
Sasa. Ni kweli ulikuwa kwenye mahusiano na Hanifa?
Hapana.
Haujawa kwenye mahusiano kabisa na Hanifa.
Sijawahi.
Huyu mwanamke ambaye aliwahi kunywa sumu kipindi ambacho ametengwa na mwanaume wake alikuwa ni nani?
Alikuwa tu mwanamke, hata kwa jina hapa ningemtaja hamwezi kumjua kwa sababu sio maarufu.
Okay. Na ulikuwa ukiishi naye pale kambini ama?
Hapana, sijawahi kuishi naye kambini.
Okay. Sawa. Kwa hiyo haukuwahi kuwa na mahusiano kabisa na Mama Ngwengwe hata kidogo?
Yaani Hanifa alikuwa tu mtu wangu wa karibu sana, ila sijawahi kuwa na mahusiano naye. Na kwa sababu wewe si mbea.
Mimi mbea. Aha.
Kwa sababu nikwambie, Hanifa, unajua wewe si mbea, unajua kama kaolewa.
Kaolewa.
Haya, ongea kwenye mic.
Kaolewa ndio.
Unamjua aliyemuoa?
Aliyemuoa ni mwanaume ambaye anafanya kazi nje ya nchi, ni mfanyabiashara.
Unajua kwa muda gani walikuwa naye?
Hapana.
Ujue. Sasa nikikwambia kwamba mimi yule mwanamume nimetoka nimeanza kumjua Hanifa, namjua wapote.
Ni mwanaume sasa. Ha? Kumbe ni kitambo. Sababu kipindi kile yuko kwa naniliu kwa
Sasa sikiliza. Wewe stori za mimi na Hanifa kugombana umeanza kuzisikia lini?
za wewe na Hanifa kugombana baada ya kuisha, kabla ya kuisha pressure, kabla ya kuisha naniliu Mission Impossible, yes.
Kuisha pressure, si ndio? Mission Impossible, si ndio? Sasa mtu au mtu ambaye yuko katika mahusiano na mimi anaweza akaolewa baada ya wiki 2 au wiki 3 tu tumegombana.
No,
Nakuuliza wewe.
Inawazisha.
Inawazisha. Ila ni kweli kwamba mtu ambaye mimi angekuwa mpenzi wangu na tumeachana ndani ya wiki 2 au mwezi mmoja, hawezi kuolewa. Ndio maana nakwambia huyo mtu ambaye kamuoa mimi namjua muda mrefu.
Lakini watu wanasema mahusiano yenu yalianza tangu mpo kwa Mkujani.
Ndio nisikilize mimi. Nimekuuliza swali dogo.
Ila nyinyi mnaleta mafaili, mwe mnaleta na uthibitisho.
Nisikilize mimi hapo ndo nakuelekeza sasa. Anifa ameolewa tena soon. Tena yani ameolewa kipindi hichi.
Kipindi ambacho
Na ndo kipindi ambacho watu wanasema mimi nimegombana naye. Anawezaje kuolewa mtu ambaye yupo katika mahusiano? Yaani chapu kwa. Si ndo maana nakwambiaje, sikuwa
kwenye mahusiano naye ni maneno tu ya watu.
ningekuwa nipo katika mahusiano naye ningefanyaje?
Unakubali
Asingeweza kuolewa soon. Yaani asingeolewa hivyo karibu karibu.
haraka haraka.
Na kingine ndio maana shindwa kuyafanyaje kuongelea hayo mafumbo ya Najma na Anifa kwa sababu gani?
Na Anifa
Anifa si ameolewa. Kwa nini apigane vijembe na Najma kuhusu mume, yaani ambaye ni mimi, akati yeye kaolewa? Ana mume wake.
bado
Yuko single.
bado
Huyo mume wake akiona anajisikiaje? Kwamba Anifa anatupiana vijembe na Najma kwa sababu ya Chado.
Najma kwa sababu ya ex wake lazima ajisikie vibaya.
Anajisikiaje? Ina maana haja move on. Yaani hata kama tulikuwa wapenzi, ina maana haja move on.
Kuna vitu vingi hapa kati vinawazisha.
Ndio maana nakwambia nisikilize mimi,
Nakusikiliza.
utachanganyikiwa.
Nishavurugwa tayari. Nishavurugwa, kuna mafaili yangu shavuruga tayari, yani amekaa shagala bagala.
Nyundo mwenyewe amechoka.
Mimi na kitu cha kuongezea hapo, kwa sababu unajua sisi waandishi ni madaraja, tunawaunganisha ninyi wasanii na mashabiki zenu. Maswali yetu mengi tunatoa kwenye komenti zenu. Kuna moja mimi niliona nikasema nikikutana na Chado nitamuuliza. Japo mara kadhaa nimejaribu kumtafuta Anifa lakini anikwepa kwepa. Wewe ulikuwa na mahusiano na Anifa. Ukaja ukamwacha Anifa ukaskip ukaenda kwa Najma. Ndio sababu ya Anifa kujengua kwenye mission kiasi kwamba hata kwenye pressure yupo, na ndio sababu ya wewe hata sehemu ambapo ulikuwa unakaa awali kuhama kwa sehemu nyingine. Sehemu ambapo ulipokuwa unakaa awali ni nyumba ama sehemu ambapo ilikuwa ya Anifa. Maana Anifa alikuwa anawasponsor ninyi. Hii imekaje?
Anifa sponsor
Alikuwa anawadhamini ninyi kwenye masuala ya kuza nyumba ya Anifa.
Ilikuwa ni nyumba yake, alikuwa amepanga pale.
nyumba ya Anifa?
Nyinyi mlikuwa mmekaa kwake pale.
Alikuwa amepanga.
Hapana. Hapana. Labda kama angesema mwenyewe. Ila mimi ndio maana nakwambia wewe nisikilize mimi, nikwambie kitu kimoja. Nakupa siri, Anifa hakuwepo toka season 3 ya Mission Impossible. Kama ukifuatilia season 3 ya Mission Impossible, Anifa amecheza mwanzo tu, lakini mbele kote hakuwepo.
Hayupo.
Na tulikuwa tunakaa kwenye nyumba hiyo hiyo.
Moja. Hapo ndo mlikuwa mnaelewana.
Na yeye ndo alianza kuondoka akatuacha. Yaani yeye akahamia. Sisi nyumba tukaifanya kama kambi.
Mimi mbona nilisikia kingine?
Sasa nikuulize, mtu anaweza akaacha nyumba yake akaachia nyie?
Mimi mbona nilisikia kingine? Nilisikia wewe ndio umeanza kuondoka.
Ndio nisikilize sasa.
Yeye ndo alianza kuondoka.
Anifa ndo alianza kuondoka akatuachia nyumba.
Sio wewe ndio ulianza kuondoka.
Hapana.
Baada ya yule mwanafunzi wa chuo kukuhamisha pale.
Mwanafunzi?
Mdomo wa mwanafunzi wa chuo, mdomo.
Sawa. Mwanafunzi wa chuo? Yaani anahamisha Anifa?
Yule mwanamke wako mwanafunzi wa chuo yule.
Yaani ana hela ya kunihamisha mimi mwanafunzi wa chuo?
Amna, yani wewe ulihama ukaenda kuishi naye huko, ukawachia pale kambi wakawa
Sawa. Ninachoweza kukuambia ni kwamba mimi sijawahi kuwa, ila nimemshuhudia Anifa akiwa na mahusiano na mtu ambaye amemuoa muda mrefu.
kwenye mahusiano naye sana.
Hicho ndo ninachokijua mimi.
Sawa, mimi nataka niseme kitu. Moja kati ya live ambayo niliwahi kuingia ya Anifa kipindi ambacho walikuwa hawana ugomvi na Najma, alikuwa Anifa na Najma. Katika maswali ya hapa na pale aliulizwa uko kwenye mahusiano na Chado Master? Anifa akasema ndiyo, ni kweli niko kwenye mahusiano na Chado. Na pia mimi nilicomment pale nikasema jamani, kama mlikuwa mjui ndio niwajuze, yuko kwenye mahusiano kweli na Chado Master, na mwenyewe alikiri kwamba ni kweli yuko kwenye mahusiano na yeye. Nashangaa kwako unakataa. Unahisi kwa nini yeye alikuwa anataka kuliweka wazi hili na kulisemea hivyo, lakini kwako unaona hapana, mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano naye.
Nakataa kwa sababu sijawahi. Yaani point ni hiyo tu, na sio hapa mara ya kwanza mimi naongea.
Kwa nini yeye alikuwa anasema yuko kwenye mahusiano naye?
Mimi nishawahi kuandika kwenye mitandao ya kijamii. Namaliza season 3 ya Mission season 2, nishawahi kuandika niko single. Au mkuona nyinyi?
Si kwenye mahusiano.
Uliona?
Uliona Nyundo? Nyundo aliona. Niliandika siko katika mahusiano, niko single. Ni vitu vya muda mrefu. Yaani sasa hizi nyewe mnamuingiza Najma sio eti.
Kwanza vitu vya Najma vimekuja.
Tena Najma inasemekana mpaka ni mjamzito.
Sikiliza basi, sikiliza. Vimeanza kuja vitu vya Najma sijui miezi miwili, sijui mwezi mmoja. Lakini mimi nimeandika niko single. Nipo season 2.
Lakini nishawahi kukuuliza hilo wakati unasema uko single, Mama Ngwengwe naye au huyo nani naye kashawahi kuandika iko kitu kwamba kama vile kuna conflict kati yenu.
Kusikia kwamba yeye
Na yeye Mama Ngwengwe
Alishawahi kuandika swali.
aliandika mpenzi wangu mimi.
aliandika pia yuko single.
No, sio mpenzi wako wewe.
Aliandika yuko
Sijaelewa.
Yaani msiniulize kitu chochote kuhusu mwanaume, alishawahi kuandika kwa kitu.
single.
Ni kwa sababu kama hapo wewe unamuona unaniuliza mimi kwamba Chado una mahusiano na Hanifa. Ndivyo watu wanamuuliza Hanifa una mahusiano na Chado. Kwa hiyo kitu chochote kinachotokea kwangu mimi wanaenda wanamuuliza yeye. Na yeye kikitokea chochote wanakuja wananiuliza mimi.
Kwa nini? Kwa nini?
Ha?
Kwa nini imekuwa hivyo?
Kwa sababu si tupo karibu, ni mtu ambaye anafanya naye kazi. Kwa sababu Hanifa ndo katika wasichana wote mimi nimeanza kuwa naye karibu yeye. Unaelewa? Yaani nimetoka naye, yaani nimefanya naye kazi muda mrefu, series nyingi.
Unafanya naye kazi wewe. Sasa. Kwa hamna mahusiano na wala Najma hauko naye kwenye mahusiano.
Sina mahusiano, sijawahi kuwa na mahusiano naye.
Sema umewakana vibaya mwanangu.
Nani?
Wote.
Kwa nini?
Na yaani umewakana tu, watajua wenyewe.
Mimi naeleza ukweli. Hamna. Mtu nimekwambia mtu yupo katika ndoa yake. Sasa unanilazimisha mimi nipo katika nani ya mimi?
Una feel proud na ile ndoa yake, ushai kumpongeza labda?
Hajawahi.
Eh?
Hajawahi.
Kumpongeza? No, yani unajua yeye mwenyewe alifanya mwanzo ikawa kama private.
Siri,
Kwa sababu hata sidhani kama aliweka hii kipindi anafunga ndoa hiyo.
Hajaweka,
Kwa hiyo sisi wenyewe hatuwezi kushoboka wakati mwenyewe nani.
Ulikuwepo kwenye harusi yake?
Sikuwepo kwa sababu nilikuwa huku na shoot.
Ulicomment kumuishi kwamba hongera labda.
Hongera.
Akuposti.
Ila
Ulijuaje kama ameolewa?
Kwa sababu mtu wake wa karibu nilijua.
Ulijua kwa sababu ni mtoto wa karibu. Na kipindi ambacho anakaribia kuolewa pia ulikuwa unafahamu? Ama ulikuja kujua baada ya yeye mwenyewe kuanza kutangaza na kutuonyesha ile pete aliyovaa kidoleni?
Kipindi no, mimi siku ambayo anaolewa tu nilijua.
Okay. Lakini hukupata nafasi ya kwenda. Rafiki yake wa karibu.
Sikupata kwa sababu ndio haikuwa, yani haikuwa shughuli.
Kama rafiki wa karibu, hata kama unatakiwa uwepo, hata ungewatuma kina Jojo na Najma.
Walienda watu wa karibu walienda.
Ah, walienda. Na wewe unatakiwa uende kama tajiri ulikuwa unamsimamia kazi zake mwanzo.
Hamna, bado wakifanya sherehe nitaenda, bado vitu ile sikuwa tu bani, bado vitu vinaendelea.
Eh? Okay. Sasa.
lakini tukirudi kwenye kazi, nimekutana na comment moja, watu wanasema moja kati ya kazi zako bora kabisa ni Mission Impossible, kazi ambayo Hanifa alikuwepo. Hanifa alikuwepo kama legend kwa wanawake, tuseme kwamba ndiye mwanamke legend ambaye alikuwa na wakochi kina Najma, kina Jojo, naweza tukasema hivyo. Lakini this moment Hanifa haonekani huku.
Mwacha Jojo peke yake.
Huoni ama mtu hilo swali inabidi umpe majibu yake. Huoni kama umempa mzigo mkubwa Jojo ambaye kwa sasa hivi anaonekana kama ndiye mkubwa kwa wanawake, ambaye na mwenyewe anatakiwa mtreni Najma? Kuondoka kwa Hanifa kwako kwenye kampuni yako, au hakuona umuhimu wa kuendelea kumbakiza Hanifa kwa ajili ya kukuza zaidi brand yako?
Umemuelewa?
Sijaelewa.
Watu wanauliza, moja kati ya maswali ambayo yaliulizwa na hilo pia liliulizwa, anasema anamuona Jojo amebaki peke yake kwenye pressure, wakati mwanzoni kule kwenye Mission Impossible alikuwepo Mama Ngwengwe kama mkongwe, lakini sasa hivi tunamuona Jojo peke yake. Mwanzoni alikuwa akitumika Mama Ngwengwe katika kuwa train watoto wote wa kike ambao walikuwepo kwenye Mission Impossible. Sasa hivi yupo nani, Jojo peke yake.
Jojo.
Je, huoni kama kuna mzigo mkubwa umemwachia Jojo katika kuwasimamia wasanii wote wa kike ambao wapo sasa hivi? Na ukitazama sasa hivi wasanii wa kike wachanga ni wengi tofauti na ile mwanzo. Mwanzo alikuwepo Najma peke yake na ilikuwa rahisi kwa Mama Ngwengwe kumsimamia mpaka kusimama kuwa Najma ambaye tunamfahamu leo ama Kidem Jau ambaye tunamjua leo. Lakini sasa hivi wako wengi, alafu mzigo mkubwa anao Jojo.
Yeah. Mi nafikiri Jojo ni mkongwe.
Jojo.
Ni mkongwe. Tena ukongwe wake umepitiliza, hata mimi mwenyewe nimemkuta.
Yes, ni kweli.
Nimemkuta kwenye kushoot. Mimi naona anaendelea nao vizuri tu vijana. Na msichokijua sasa kingine ni kwamba Jojo anasimama kama assistant director kwa Kongo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yani inawezekana unaweza kusema hivyo labda kwa sababu Jojo mwembamba, Hanifa ana mwili, kwamba Jojo saizi ataonewa, labda Hanifa mwili wake anaweza, lakini Jojo anasimama kama assistant director wa Pressure.
Okay.
Kwa hiyo majukumu yake anafanya tu vizuri.
Sasa. Haujapata nafasi ya kumkumbuka labda Mama Ngwengwe na hivi?
Mimi sijamsahau.
Mtamani awepo.
Sijamsahau. Atakuwepo tu. Atakuwepo tu.
Kwa tusubirie uwepo wake.
Atakuwepo.
Tuna uhakika 100% atarudi
Atarudi.
kwenye pressure.
Hata kama sio Pressure, hata kazi zingine atarudi tu.
Lakini umesema umemuona kwenye pressure na unatamani kumwandikia humo umweke.
Sikiliza, labda tumalize hii ni kwamba wakati tunakuja na pressure. Tunakuja na pressure. Wakati tunakuja na pressure ni kwamba hii ni story nyingine, sio Mission Impossible. Unaelewa? Ndio maana hata mimi humu sijacheza kama muuni. Unaelewa? Leo hii akija Cheusi akicheza tena na Bonge kama walivyocheza kwenye Mission Impossible, hii inakuwa tena sio pressure, ni Mission Impossible.
Sasa.
Akija Hanifa akicheza tena na mama yake Ngwengwe sio nini, tutakuwa tena hatuna jipya.
Okay.
Kwa hiyo hacha tuendelee huko mbeleni, watapata tu karakta zao ambazo wataingia na watafiti.
Karakta mpya. Okay. Kwa maana tusubirie.
Tusubirie. Na vile vile ni mtu ambaye ana majukumu yake.
Pengine
Kwa sababu kipindi ambacho amenania kuolewa, tunashoot Mission Impossible kuolewa.
ana ndoa sasa hivi.
Ila saizi ni mtu ambaye ana ndoa yake. Kwa hiyo ili umuombe, ili ushoot naye lazima umuombe, kwa sababu hujui kitu gani anapitia, kitu gani anafanya saizi, kwa sababu ana majukumu.
Okay. Sasa. Mara mwisho kuongea naye ilikuwa ni lini?
Wiki mbili zilizopita.
Mlizungumza nini labda katika kupiga piga story? Kitu gani hasa mlikuwa mkiongelea?
Na tulimuongelea huyo huyo dada.
Okay.
Huyo kuna vitu alinipigia na tunaongea. Baadaye akaniuliza kwa nini inakuwa hivi na hivi na hivi, watu wanafanya hivi. Nikamwambia mimi mwenyewe sielewi ndugu yangu.
Kama ulivyokuwa wewe.
Kama wewe ulivyokuwa mwenyewe sielewi. Nasikia hivi na hivi na hivi na hivi. Mtu kaamua kubadilika, basi acha abadilike.
Abadilike.
Basi tuliongea hivyo.
Sasa. Kipindi ambacho anashuti mwanaume wake hakuwahi kuona wivu, maana maneno ya wewe kutembea na yeye yalikuwa mengi sana.
Alikuwa anamuelewesha.
Hakuwahi kukutafuta?
Hakuwahi kunitafuta. Hajawahi kunitafuta kwa sababu alikuwa anamuelewesha vizuri, anaelewa.
Okay. Sawa sawa. Mimi niseme asante kwa muda wako. Ama kuna kingine huko ndugu zangu mnataka kujua?
Labda kwa wengine umemaliza kwa Mama Ngwengwe.
Kwa Mpalianda yeye.
Mpalianda anauliziwa sana. Mpalianda nani? Pamoja na nani?
Mpalianda ukiangalia tu pressure unajua kwa nini hayupo. Yaani ukiangalia tu unajua kwa nini hayupo. Kwa sababu yeye ni crew ambayo ilikuwa inacheza na mimi. Mimi niko likizo, wao wako kazini. Naelewa? Kuna yeye, kuna Masalia, kuna Solo, wote hao wapo kazini.
Okay. Kwa hiyo uko likizo, wenyewe wako kazini.
Kwa hiyo itegemea hata mimi nikienda kazini ya mtu nione kama vile Mpalianda.
Sawa sawa. Au anaweza akaonekana Mpalianda tena kwa sababu wenyewe kazini.
Anaweza yakaonekana. Kwa hiyo yani inapoenda story ndio watu wataonekana. Jamani tunacheza kama timu ya mpira, unaona tu ndo mpira sasa namba 9 huyu namba 8, namba 7, namba 1.
Wote tunaukimbilia mpira mmoja.
Wote sasa tunaonekana hapa, kampasio.
Hiyo haiwezekani.
Watu tu wapo wengi, yani watu wapo wengi sana.
Okay.
Yaani watu wapo wengi sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi nimemaliza. Jamani, kuna mwingine huko na swali?
Nani hapa?
Anatamani kumuuliza. Ndugu zangu huko, kuna mwingine ana swali anatamani kumuuliza? Msimwogope kwa sababu ni bosi wenu, ulizeni tu. Wote wanamuogopa. Sawa, mimi niseme tu mtazamaji, nilikuwa na Chado Master na leo ametufungukia vyote ambavyo tulikuwa tunatamani kuvifahamu na pia tumepata kujua kile ambacho tulikuwa tunataka kukijua bwana. Mimi nilikuwa natamani sana nifahamu hili swala la Nifa na Najma, japokuwa amelipinga, ila tabiri tu.
Ila siku nyingine mtu yeyote akizungumza,
Swala la Nifa na Najma.
yaani mwenyewe akizungumza, yaani yeye yote akizungumza kwamba mimi hivi na hivi ndo niletea, lakini ukisema ameongea mtu mashabiki fulani si fulani, ni mafumbo.
Okay. Na wanapigiana mafumbo mtandaoni.
Hanifa hawezi kumpigia mafumbo kwa sababu gani? Sikiliza sasa, yupo kwenye ndoa sasa, kwa nini apige mafumbo?
Uko TikTok hapo bwana, mimi nikuonyeshe? Mbona kama unataka kunipinda, wewe unataka kunipinda, mimi nataka nimuonyeshe ukweli. Uko TikTok si una bando?
Wewe sasa unataka
Si una MB? Tuingie TikTok nikuonyeshe. Huyu anamwambia mwenzie umejichubua kama ndizi.
Huyu anamwambia mwenzie kujichubua sio pesa, kaa chini tafuta pesa. Unasemaje sasa hapo? Una la kuniambia?
Sasa labda
Au nikuonyeshe maushahidi nilokuwa nayo?
mimi sawa, mimi kwa nini nasema hivyo? Roho yangu inaniambia wale wapigani mafumbo. Kwa sababu naamini, sikiliza.
Ila wanaibiana taarabu. Aha, unaamini?
Naamini Hanifa yupo kwenye ndoa, yaani naamini yupo kwenye ndoa yake. Ni vitu ambavyo yani kashaachana navyo huku kwamba hawezi kupigana mafumbo na Najma. Najma sio mke mwenzie.
Hawezi kumke mwenzie kwa sababu yeye kaolewa.
Na hawezi kuwa mke mwenzie, na hatujawahi kuwa katika mahusiano hayo mpaka apigane mafumbo na yeye yupo kwenye ndoa sasa hivi. Akiwa anampiga mafumbo Najma, mume wake anajisikiaje?
Kujisemea ngotia.
Basi kama yeye kama yupo kule, lakini kama yupo huku atakuwa hajaolewa sasa. Na yeye pia ni mtu mzima, yeye ni mkubwa kuliko Najma.
Lakini wewe unahisi watakuwa wanagombania nini?
Sijui kama wanagombana.
Yale mafumbo.
Sijaona.
Ila wao si alikuwa mtu na mdogo wake na Hanifa ndo kamleta Najma kwako.
Mtu na mdogo wake kwenye kazi, ila hawajazaa, sio ndugu.
Lakini Hanifa sikamleta Najma kwako. Hanifa si ndio aliyosababisha Najma akaja.
Sijui, mimi Najma namjua toka tupo kwa Mkojani. Najma aliletwa kwa Mkojani.
Okay. Na alimleta kwa Kojani alikuwa?
Kamgisha.
Kamgisha bwanangu, inabidi nikutafute popote ulipo udugu, nitakusaka. Ili swala linaniumiza sana kichwa. Kwa sababu nataka kujua hili swala limekaje. Kwa sababu nakumbuka nilifanya interview na Najma. Najma akasema aliyemsababisha yeye kuingia kwenye kazi alikuwa ni Mama Ngwengo.
Sasa iko hivi.
Danga langu Kamgisha, popote ulipo nakutafuta.
Iko hivi. Namjua Najma analetwa kwa Mkojani na Kamgisha.
Kamgisha.
Wote tunajua, mimi, Jojo, Baruti, wote tunajua iko hivyo. Kipindiko kwa Mkojani nipo mimi, Hanifa na wote tupo hiyo.
Jojo, Baruti.
Baadaye dada, kwa sababu Najma alikuwa bado mchanga.
Bado mchanga. Alikuwa bado kamchagua Hanifa.
Kwa hiyo dada yangu nani kamchagua huyo Hanifa. Kwa wakati mimi naanza kufanya kazi zangu binafsi, Najma hakuwepo na mimi hakuwa na mahusiano na mimi. Ila aliona nani ambaye yupo karibu na mimi nafanya naye kazi ni Hanifa. Ndo akampigia simu akamwambia naomba kuja kuigiza.
Sawa.
Ndo wakati ile mission inaanza nikamwambia njoo. Hanifa baada ya kuniambia mimi Najma ameomba kuigiza lakini hawana undugu.
Sawa. Mimi niseme tu bado naendelea kufukunyua popote pale, ila Najma kweli ana mimba.
Muulizeni mwenyewe.
Ila
Kanenepa. Sio kunenepa sio dalili ya mimba. Kunenepa sio dalili. Mbona Elima msanii wangu Ima kanenepa?
Achana na swala la kakaangu Ima kunenepa. Na kwa nini umuingize Ima?
Ima kanenepa.
Ima kunenepa kawaida yake. Sasa ana maisha mazuri, kujisemea mwenyewe, anapokea hela, ana kazi za watu anafanya.
Basi kunenepa sio dalili ya mimba. Watu wananenepa sana. Chidi Benz. Niga.
Ananenepa. Yule alikuwa anakula dawa.
Hamna, watu wananenepa. Watu wananenepa kutokana na mabadiliko. Alafu saizi ana relax ya shoot. Mission Impossible nywele zilikuwa ni twende kilioni tu.
Twende kilioni muda wote.
Sasa tunamuona anasuka vizuri.
Anasuka suka anapendeza. Watu wanasema nahudumiwa.
Kwa sina watu. Inawezekana. Sijui.
Sasa lakini ni nami. Mungu nisamee. Mimi nikifa nitachomwa moto mbaya. Maana simalizani. Wanasemaje? Wanasema zile video mnazorekodigi pamoja zinawapendeza. Zile video.
Hata mimi naziona.
Unaziona nzuri.
Sawa.
Yeah, watu wanasema zinapendeza, yani mnapendezana sana watu sasa.
Toka Mission Impossible watu wanasema hivyo.
Sasa ukiachana
Watu wanasema hivyo, watu wanasemaga hivyo. Tena mpaka juzi nimejibu comment. Nyie kila mtu nikipiga naye picha mnasema napendezana naye. Nimepiga challenge yangu ya nyimbo hii mpya. Nimefanya na Bubu Mziki.
na muziki
Nikaambiwa tunapendezana. Nimefanya challenge na Doli, mnapendezana.
na Doli mnapendezana.
Nikisimama na Najma.
Tena na Doli ndo alikuwa anaongea sana.
Aya, wewe mwenyewe shahidi. Nikisimama na Najma tunapendezana.
Mnapendezana. Yeah, hawa nao wanafiki.
Mwenzangu.
Bwana, mimi niseme tu nilikuwa na Chado Master na umepata nafasi ya kusikia kile ambacho ulikuwa unatamani kukisikia na umepata nafasi ya kujua pia nini ambacho kinaendelea sasa hivi. Niseme tuendelea kuifuatilia Pressure mwanzo mpaka mwisho, na sasa hivi huku tunakuelekea, tunaelekea mwishoni. Maana hatujaelewa.
Pressure
Tunaelekea mwishoni mwishoni hivi.
kwa wanavyoona.
Lakini bado ndio kwanza tu mwanzoni
Tupo kwenye mambo ya uchaguzi. Yaani tupo kwenye mambo ambayo yanamuelezea mwenyekiti ni mtu wa namna gani.
ya uchaguzi mwenyekiti. Okay. Sawa sawa. Kwa tukimaliza uchaguzi hapa kila kitu kitakaa sawa, tutajua tunaelekea wapi.
Hapana, sisi tunaendelea, sisi hatufanyi vile kwa sababu ya uchaguzi, kwa sababu tumemwandika mwenyekiti Zuberi hata kabla uchaguzi hujaanza. Kwa hiyo tayari tuliingiza siasa toka inaanza. Namshangaa mtu akisema sasa mnaandika siasa, wakati siasa ilikuwa toka toka inaanza, mwenyekiti na ofisi zake kabla hata uchaguzi wa Tanzania hujaanza.
Itakuwa inaanza kweli. Sawa sawa. Bwana, tusubirie nini kinachofuata huko mbele. Je, Chado Master atafahamu kwamba mwenyekiti ndio kahusika kwenye kifo cha babake, na pia atawafahamu wale wahusika wakuu ambao walimchukua baba na wakaenda kumnyonga huko. Mimi sijui, mimi na wewe tukae mkao wa kula, tuendelee kusubiria nini kinachofuata mbeleni. Mimi naitwa Leni, niseme tu asante kwa muda wako.